Hapana, mi umenikasirisha na nimeenda.
Mazee amepasua sahani vibaya sana. Haya.
Sitaki stori zako mimi.
Sasa
Ah ah.
Sasa
ukiniacha saizi
Ah, we
mazee.
nitakaa wapi?
niache. Mm.
Ukiniacha saizi nitakaa wapi?
Enda ukakaa na huyo ni mwenye unamchachisha.
Hapana, fanya hivi, mimi nitakaa wapi?
Ah ah. Niache.
Sasa mimi sina pesa ya kulipa nyumba, nitakaa wapi?
Achana na mimi, shauri yako.
Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umwoni wa mana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi?
Na ni chati kwa mateksti eti nende kwake tufanye.
Yo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, au sio? Subscribe kwa hii channel Johncena Silver TV hapo na subscribe kama kawa, kama kalambwanda, kama dawa.
We ni aje mazee, najua ni Johncena Silver na kawaida yetu ni kama kawaida. So hii ndio Johncena Silver TV. So make sure you subscribe. Subscribe ni hapa chini. Unaona hapa chini kuna mahali kumeandikwa subscribe. So make sure you subscribe. Saizi tunaelekea 22K subscribers. Bado like 500 subscribers tufike 22K. So mazee, unajua lazima tusapotiane tucheki tuone kama kunaendaje. So leo nimebidi nimefika area Gota City. Gota City ni hapa mbele hivi. Ukicheki Gota City ni hapa hivi. Ukienda na hapa hivi ni Jacaranda. Yaani doni Jacaranda nini sijui inaitwa, sijui ni nini wa gani tunamaanisha. So niko na makaposi hapa. Lakini sijui kama ni makaposi anakaa amevaa miwani, sijui bro unakaa bazenga aje ya rada.
Hapana.
Mbona unajifurisha?
Hapana, ni afya nzuri.
Acha nikae katikati leo.
Sikufura.
Naona unajifurisha mbaya. Unaitwa nani?
Sikufura ni.
Naitwa Johncena Silver.
Na mimi naitwa Peter Stara.
First of all, thank you kwa kunikubalia kusimama.
Naam.
Yeah. Naitwa Johncena Silver, nafanya loyalty test.
Mimi naitwa Peter Stara.
Na wewe unaitwa nani? Unafanya kazi gani?
Mimi ni msanii wa ngoma za Gengeton.
Unaimba msanii mbaya sana.
Mkali mkali sana msanii wa Gengeton.
Before nikuambie tuimbie kidogo. Unaitwa nani?
Mi naitwa Shalini.
Shalini.
Eh,
Jina nzuri kama wewe mwenyewe.
asante.
Huyu ni brother yako?
Huu ni mme wangu.
Umeona kabisa.
Eh,
Na ni kweli. Wasanii wanaoa mapema.
si mapema, si amefikisha miaka.
Umefikisha miaka ngapi ama niachane na mambo na miaka?
Miaka najua ni mambo ya mtu mwenyewe. Si mambo ya kuongea ongea ovyo ovyo. Miaka haijalishi.
Na Mlikuwa mnaenda wapi by the way?
Sisi tumetoka soko hivi kununua chakula ya mchana. Sasa tunaenda kupumzika kidogo ndio tujue venye tutaanza.
So mmetoka soko, anasema mnaishi wapi?
Tumetoka soko. Tunaishi hapa huko Jacaranda.
Huko ni Jacaranda. Huko.
Eh,
Cameraman wamulikie, wanasema wanaishi kwenda huko. Huko ndio nyumbani. Sasa rudi kwangu hapa. So nimewawahi. Nimekuwa na mimi ni kutafuta makapo siku hizi si rahisi. Hebu tuimbie kidogo tusikie wewe ni msanii kwanza.
Niimbe chorus ama
Sijui wewe ndio unajua unaimba nini.
yoyote. Jo, ukitaka kupendwa buda nipende kwanza. We nipende kwanza. Ukitaka kupendwa buda nipende kwanza. Stara machapo mimi napenda kupendwa. Mimi napenda kupendwa.
Wewe ni msanii. Wewe ni bibi ya msanii, nasikia msanii ni mkali mbaya.
si ndio?
Nipende kwanza.
Big up.
Ukitaka kupendwa nipende kwanza. So amesema ukitaka kumpenda, ukitaka kupenda umpende kwanza.
Yeah.
Eh, nampenda kabisa.
Wewe unampenda. Na mmedate, mmeoana miaka mingapi?
Tulioana, sasa tuko na miezi 6.
Sema ukweli.
Hiyo miezi 6 hapana, nakudanganya.
Sema tu ukweli.
Tuko na miaka 6.
Sita hapana.
Miaka 6.
6 years.
Yeah.
So uko na miaka kama 30 plus.
Anadanganya.
Sasa nyinyi hamsemi ukweli.
Ni urafiki. Urafiki ndio miaka 6.
Oh, urafiki.
Tumeoana baada ya miezi 6.
Oh, so mmekaa sana.
Eh,
Lakini ndio?
ndo tukaoana sasa.
Na watu wako ama niachana hizo story.
Mtoi yako mmoja. Eh,
Ni umsalimie.
sawa.
Najua anaweza muuliza sema hakuna. Kuna mtoi?
Mtoi yako ni msanii kama mimi, anapenda miwani sana.
Na ni msanii kama wewe, apendwe kwanza.
Kofia haachi.
Boy girl.
Boy, ni boy.
Ni Boy, msanii.
Msanii sana.
Na umeniambia unaitwa na Shalin.
Charlene. Eh.
Na tuingie faster faster. Venye umedate hivi kuna venye kuna kosana kosana ama nyinyi mko tu sawa?
Ako na makosa yenye ananipea kwanza stress sana. Anatokanga late job saa 6, imagine anakuja kunipigia mlango.
Anagonga.
Na nishalala. Mi hiyo ndo inanipea stress.
Yaani anakupigia mlango usiku.
Saa 6.
Rada rada bro, unasikia usiku unamsumbua mbaya.
Hapana, sasa kama boss ameniachilia saa 6, nitafika kwa nyumba aje saa 3? Haiwezi, ama saa 2. Si lazima ufike na hiyo masaa yenye amekuachilia.
So bosi ndiye anakuachilia late sana.
Boss ndiye anaachilia mtu vibaya.
Sasa kenye nataka
Naam.
mko na simu?
Tunazo, simu tunazo.
Uko na simu wewe?
Eh,
Oh, naiona hata kwa mkono.
ndio hiyo.
Sawa.
Hadi pia mimi ninayo iko mfukoni huku ndani.
Mnaweza taka mtoe simu.
Zina nini simu?
Hmm?
Zina nini simu mboa ataka simu zetu?
Mi nafanya loyalty test. Unajua hiyo kitu?
Test ya ziniaje?
Loyalty test. Unajua kitu kama hiyo?
Oh. Nakupata na kuelewa vizuri.
Wewe unajua loyalty test, couples loyalty test?
Eh.
Songa hivi kwenye kuna director wangu Lamonike amesema tuingie hapa hivi kwenye kuna mwangaza kidogo.
Naam.
Na sasa unajua loyalty test ni nini?
Eh. Eh. Sielewi kidogo, maybe uniambie.
Na wewe loyalty test unajua ni nini?
Una test mtu wenye wako pamoja, ujue mambo yao venye kunaendanga. Kama wako ukweli ama wako uongo.
Wewe unajiamini?
Naam.
Kamera mic ni yangu, usishike shike, mimi ndo nashika.
Naam.
Mimi ndio interview.
Mi najiamini niko sawa na mpenzi wangu, niko sure simsumbuangi.
So ndio namaanisha hakuna haja tuingie tuangalie simu.
Hakuna haja ya kuingilia simu. Simu sasa mimi mambo yangu na yake, simu inatokezea wapi? Simu tu ni roho.
So unataka roho, unataka mbadilishane roho tu tuangalie kwa roho.
Labda tubadilishane roho, lakini
Basi
Hapana, tuangalie simu.
simu hazina balaa.
toa nguo basi tuangalie roho. Toa nguo, kila mtu atoa nguo. Toa nguo za juu juu roho iko hapa.
Hapana, tuangalie simu. Eh.
Amesema roho, so mimi nilikuwa naona mtoe nguo za juu peke yake tuangalie roho.
Hata ukitoa utatoaje nguo? Ukitoa nguo utapata roho bado. Roho iko ndani, labda uende theater ufanye operation.
Roho iko hapa.
Lakini kitu iko roho tu inajua yenyewe.
Sasa venye amesema roho, uko ready tuangalie roho.
Roho.
Tuangalie roho, si ndio? Ndio tuachane na simu, si ndio? Sasa fanya hivi.
Assume tu umeona.
Fanya hivi, ambia wife aanze kutoa ya juu.
Sasa unajua akitoa atakufa na mimi sitaki kumkosa.
Najua atoe nguo ya juu tuangalie roho.
Hapana. Najua sasa watu wakiona watamtaka. Watatamani akuwe wao.
Eh.
Haifai.
Sasa basi tuangalie simu, tuachane na roho.
Simu yangu mimi niko sure, lakini anza na yake.
Yako ndo inafaa kuanza.
Yake tu inaweza tu ona juu tunafanyanga nayo.
Tuanze na yako.
Sasa kama mtaki kubadilishana simu, msibadilishane, acha mimi nizishike, nipe simu.
Najua
Leta simu yako. Mimi ndio nazishika, sibadilishi, nazishika tu hivi tubadilishane roho. Tuangalie kwa roho.
simu. Lakini sijui,
Lazima tuangalie kwa simu bro.
hebu nipe
Hujui simu na ni yako.
Ngoja kidogo.
kwanza nikuwekee password.
Nitakwambia tukifika kwa password utanitolea.
Nikutolee pattern. Naam.
Yeah. Yeah, msanii, yeah, yo, utako nipende, nipende kwanza. Unipende kwanza. Mi bado ni msanii mazee, pia mi ni msanii. Si unipe collab bana.
Collab ziko lakini
Ama nikuchapie mistari kidogo usikie.
labda ulete pesa kwanza.
Unadhani hapa wapi? Mimi nani maswali ka polisi, Johncena Silver wa Finishers Gang. Mimi nataka hiyo pizza nichape kwa giza, tena ukinigusa nichape ki... Mimi ni msanii bana.
Basi wewe ni mkali. Sasa inafaa uniite
Sasa hiyo umeanza kuchangamka.
nikufanyie chorus kama ya hiyo ngoma.
Eh. Sasa hiyo umeanza umeruhusu basi tuangalie simu, nitakupea collab. Nitakubali. Free, sitakucharge pesa.
Sasa juu ya simu. Lakini labda unipee kwanza nikutolee password.
Password utatoa. Mwanzo hivi acha ashikilie kwanza. Si hii ni ya.
Hii ndo yako.
Yangu ni ile nipe, ungenipea ile.
Acha ashikilie yake hivyo. Sasa hii ni yake, sasa tushike hivyo. Unampenda?
Nampenda sana huyo mtoto wa kike hapa.
Percentage ngapi?
Percentage niko sure ni 95, 95.
Wewe unampenda percentage ngapi vile tujue?
Pia mimi maybe 90, 99.
99%.
Eh,
Ni sawa. Na mtoto wewe unampenda percentage ngapi kama unampenda 99?
100%.
100%.
Eh.
Wewe unapenda mtoto percentage ngapi?
Nimemwachia 5.
95.
Napenda mama yake na 95.
Oh, so mtoto unampenda 5%.
Sasa hiyo 5 ni yeah.
So wewe anapenda mtoto sana kukuliko.
Sasa hapana, mimi naonaga ananipenda kushinda mtoto sana.
Lakini amesema mtoto anapendwa na 900%, 100.
Ananipenda najua.
Yo ni venye yako.
Ni venye hataki kuambia unaweza nitoka.
Sawa, siwezi kutoka. Sasa nataka tuingie kwa message.
Naam.
Tuingie kwa message. So maze, make sure you subscribe to Johncena Silver TV. Na kawaida yetu ni kama kawaida. Na wewe umesema ni msanii unaitwa nani by the way?
Mi naitwa msanii Octopita Stara into brackets Machapo. Ni msanii wa Gengeton
Toa simu basi tuangalie message.
ule mkali sana.
Najua lazima nikuconfuse ndio tuingie kwa message. Wewe ni msanii by the way, subscribe kwa Octo Star.
Octopita Stara pale YouTube.
Sasa umekubali tuangalie simu. Mimi ni mzuri nimekumarket bro. Usizime, unaona unaizima wewe. Wewe shida rada. Unataka kuzima?
Sima haina balaa mwanangu, sima haina balaa.
Na kucheki. Unataka kuizima, fanya hivi mazee. Director wangu ameniambia dakika zinaenda mbaya. Director wangu ni Lamonike msanii, LamonikeTV.
Naam.
So mazee, subscribe kwa channel yake. Mtu wangu wa mkono, mtu wangu wa power. Tuingie kwa simu gani? Ni Mamilo. Tuingie kwa simu gani?
Tuanze hii yake.
Tuanze na yake.
Eh.
Hapana. Nataka uanze na hii na ile mnipeni nifanye nikitoa password.
Tuanze na hii. Shika. Hakuna. Wingia the password.
Nipeni nifanye nikitoa password na ile.
Najua password yake.
Toa hii password. Remove the password here. Password ya, amesema password yako anaijua.
Ajui.
Unajua?
Eh, najua.
Ni sawa. Ametoa. Sasa ni wewe, cheza kama wewe. Anza penye unasikia kwanza. Tuanze na wapi?
Kawaida tuanze na calls, alipigia nani leo?
Ingia kwa calls.
Lakini namwamini anaweza kuwa alifanya kitu mbaya. Calls. Naona alipigia Moha. Moha ni nani?
Moha ni boss wangu.
Boss wako. Boss wako unampigia simu mpaka saa 6 usiku.
Eh, si saa 6.
Juu umejua narudingi saa usiku sana saa 5 unampigia mpaka saa 6.
Hapana, yeye ndo alinipigia.
Hey,
So, nyinyi nyote mko na maboss.
Lakini mimi sijaipigia boss yangu simu saa 6 usiku.
Wewe huwezi kuwa boss, wewe boss of your own. Wewe huwezi kuwa boss peke yako kivyako.
I can't be just my boss.
You can't be just your boss.
My own boss. I can't just be my own boss.
You can't be just your boss.
Naam. Lakini sasa swali ni moja. Hii Moha anapigiaje simu saa 6 usiku?
Moa. Na so Moa mjui na amepiga sana Moa.
Amepiga sana.
Go.
Jana ndo huyo alipiga bado. Juzi ndo huyo.
Marcera. Marcera. Oh, Marcera ni jina demu.
Eh, ni kazini yangu.
Sawa, hiyo ni kazini yake Marcera.
Okay.
Ingia kwa message bro. Hapo kwa call sio unaanza kusingizia kujua.
Message.
Maybe.
Message Moha anasema balandhi ya unga ulieka wapi? Oh, saa 6 usiku. Ni kama ana makosa huyo. Huyo ni bosi wake anamuuliza mambo ya pesa. Naam.
Sasa nini? Fungua nini? Tuingie WhatsApp.
Ni kama huyo ana makosa. WhatsApp
Kaka simu kidogo lakini hakana mambo mingi. Nika smartphone. Ingia WhatsApp. Fungua WhatsApp.
ndo hiyo. WhatsApp hapo kuna
Ehe, fungua.
akona watu wanne peke yake.
Ona kama ameedit status. Kwani uchat na watu ama unanga data? Owe, upendi kuchat.
Sipendi kuchat. Eh, eh, eh.
Unapenda kupigiwa.
Hajapiga hadi Helen, Zulfa, Shamim,
Yuko good, yuko good huyu.
Moha. Mohako. Lakini last seen
Hakuna makosa bro.
3 days ago.
Hebu ingia kwa nini? Status kama ameedit mtu hakuna.
Status
Hakuna. Ni sasa zinakaa hapa hivi ndio hii.
bado ni nil.
Uko sawa. So unampenda mbaya.
Eh, sasa tuangalie. Mi nampenda.
Moa hajai kukatia.
Hapana, Moha ni boss wangu.
So bosi, mabosi hawakatiani ama Ama nguvu, ana nguvu za kiume?
Hapana, ako na mke ananga mambo mingi eh.
Yeye ako loyal.
Eh.
Sawa. Akikuja kukukatia umwambie umekatiwa, lakini naona uko sawa. Hakuna mwenye umedelete hivi amekukatia ama, lakini venye hujui hata loyalty test ni nini, si ndio?
Eh.
Niona uko unajua, huyu ndiye anajua mjanja mjanja. Eh? Msanii wa gospel wa Gengeton.
Naam. Genge tono.
Tuchangamke kwa hii.
Acha nitoe yake. Tuanze wapi sasa?
Tuingie calls.
Calls. Calls alipigia nani?
Ven.
Eh?
Ven. Ven, naona amepiga mara moja, mbili, tatu.
Ven.
Tatu. Mara tatu.
Ven ni nani?
Ven ni my schoolmate primary wa class 4.
Mnaulizana nini?
Ah, ni huyo tu ni rafiki wa kawaida wenye tunaweza ninaga kumsalimia tukiwa ushago, nisikose rafiki wa ushago.
Iko sawa setting? Songe songe hivi. Ndio useme Ven ni rafiki yako wa nini wa ushago. Tusimame hapa hivi.
Schoolmate hawezi kuwa mpenzi wa mtu. Schoolmate ni mtu kama classmate.
Nani amesema? Si anaweza kuwa mpenzi.
Anaweza kuwa, hai, nini inanigusa hapa? Sawa, mweleze tu.
Ashaniambia. Nimemuelewa.
Huyo classmate ni kama tu schoolmate. Na ni kama sister yako tu, mmeshinda naye, mmeishi naye hapo shule moja. Sasa ni hivyo. Hata tulikuwa wadogo hizo siku tukiwa schoolmate.
Na saa hii si mshakuwa wakubwa.
Sasa mimi simjui saa hizi.
Na saizi amekupigia saizi.
Humjui na uko na namba yake.
Schoolmate iliishia shule. Sasa ni venye tu ni rafiki wangu wa ushago. Sasa ndio maana niko na namba yake, eh?
Mlisomea ushago wapi?
St Teresa Secondary School, Primary School.
Iko Nairobi?
Hapana, iko ushago.
Ushago wapi?
Sasa mimi ni Kakamega kid.
Mimi ni Kakamega Kid. Wa Kakamega wanapenda ugali, boshuma. Boshuma. Tuingie kwa WhatsApp.
Eh.
Ingia WhatsApp. Ingia message hata nikusaidia hapa. Message. Veni ndio huyu.
Eh.
Umeona? Shika hivi.
Eh.
Muulize tu Veni anamwambia eti amemiss sana.
Ati Feni, ai babe, utakujia chapo saa ngapi? Sikia, huyo ni nani?
Maana hiyo ndio.
Imagine mpaka anakujia chapo.
Hapana, nilitumia mtu wrong.
Eh, hakuna wrong hapa.
Sasa hiyo Ven na ni mtu wrong na msema mlisoma na yeye.
Ati ametuma saa. Eti.
Nilikuwa nataka kukutumia wewe lakini nikasahau ikaenda wrong.
Eh, unasahau namba yangu.
Hapana, ni venye nilishtuka nimemark. Sasa sikujua kama hadi nilikuwa ndio nilishangaa mbona hukukuja.
Eh, hapana. Mi huyo Feni wewe ndio unajuana na yeye, mi sitaki kujua.
Hapana.
Hiyo masaa yenye unakujanga maybe unapitanga kwake.
Hapana. Mimi kitu nilifanya nilikuwa nakutumia message ikakosa sasa nika misprint. Kwani ilienda aje?
Hapana, hakuna hata ndo maana unanikatazanga kushika hii simu yako. Si yangu unakuanga free nayo.
Eh? Angalia hizo message.
Hebu ona, eti tutapatana saa ngapi? Mbona jana ulinidanganya? Hiyo ni message gani?
Hapana. Huyo yo nani anasema huyo?
Ai, hapana, mi umenikasirisha na nimeenda.
Hapana bana. Sasa ukiniacha nitakaa wapi? Oya.
Unaona amepasua sahani.
Ukiniacha nitakaa wapi?
Mazee amepasua sahani vibaya sana. Wewe mazee mnacheki mazee vitu imeisha kumbe walikuwa wanatoka shopping. Shopping shopping mazee. Cheki tukimbie tumpembeleze. Machapo, mwito machapo.
Wewe, wewe. Zuu. Kuja. Zuu.
Tumfuate huko.
Zuu, kuja. Kuja, simama. Simama.
Ala.
Zuu.
Wewe mazee mnaona tu ni kubaya. Ni kubaya.
Sitaki stori zako mimi.
Sasa
Ah ah.
Sasa
ukiniacha saizi
Ah, we
mazee.
nitakaa wapi?
niache.
Ukiniacha saizi nitakaa wapi?
Yaani ukakaa na huyo Feni mwenye unamchatisha.
Hapana, fanya hivi.
Ah ah.
Mimi nitakaa wapi?
Niache.
Sasa mimi sina pesa ya kulipa nyumba, nitakaa wapi?
Achana na mimi, shauri yako, enda ukalipue na mwenye unachati na yeye.
Nitakaa wapi? Sasa bana, sasa mimi naenda kuishi msituni kama watoto chokora?
Shauri yako.
Hapana, cool down my dear.
Ukichati na yeye ulikuwa unajua aje? Ulikuwa unafikiria nini?
Cool down.
Hapana.
Cool down bana. Cheza chini.
Ah ah.
Jikaze tu bana. Unisaidie nani? Director.
Wakati yenye ulikuwa na Feni ulikuwa na director, hebu achana na director.
Nisaidie. Nisaidie hii kesi bana. Fanya hivi. Fanya
Niachilie.
Najua
hivi. Fanya hivi.
Si unajua wewe ndio maisha yangu saa hizi. Mimi sijaanza kupata pesa zangu mwenyewe. Sasa ukiniacha nitaenda kuishi na nani?
Wewe ndio ukaishi na malaya wenye unashinda ukichati na wao. Shika simu yako.
Hapana. Fanya hivi, usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo.
Nisaidie na simu yangu. Nipe simu yangu.
Sasa mimi wewe uelewe maisha yangu.
Ah ah.
Hakuna haja kufanya kitu yenye kuniacha juu mtu mwenye sipendi.
Acha nikuache ushughulike na maisha yako.
Ushainiona mtu kweli tangu anza kuniona?
Sijai kuona lakini mbona unanikataza kushika?
Hapana. Nakupenda, nakupenda, nisamee, nakupenda.
Ah ah, sitaki. Hapana.
Kuja, nakupenda, usiniache, nakupenda bana.
Mimi niache. Mimi naenda.
Sasa
Hebu tuangalie tuongee ile kwanza.
usimwaje bana.
Kama hebu muongeleshe huyu.
Simo.
Kuja.
Nani, si unaweza msamee tu, unaweza msamee tu.
Ah ah.
Na naona umempasua sahani hasara tu.
Nisamee tu. Hata sasa wewe unapasua sahani zangu na hiyo pesa hiyo sahani ndio nimehustle kununua.
Yeah. Sahani ndio kubwa kuniliko.
Unajua hizo sahani moja ni 1000.
Sahani na mimi nini kubwa? Ah ah, sahani na mimi nini kubwa?
Sasa hizo sasa baada ya nimekuja kwa surprise, nimekununulia sahani unakasirika haraka haraka hivyo.
Sitaki surprise zako. Sitaki surprise.
Nisamee bana. Umesikia? Nisamee sasa wewe unajua vizuri wewe ndio unanilipia nyumba. Sasa mimi ukiniacha nitakaa aje? Unajua kwenu watu wameomoka omoka, wewe mwenyewe uko na pesa, uko na kazi.
Hiyo ni makosa gani uko nayo kwanza ya kusamehewa?
Hapana, vumilia tu na mimi maisha iendelee kama kawaida.
Nini unakosanga ndo unaenda nje?
Hapana, siendangi nje.
Na huyu Feni unamtumia message unamwambia nini?
Fanya hivi. Hata huyu mtu ni rafiki, yani nilifanya ku misplace number, nikamtumia wrong.
Huwezi sahau namba ya mpenzi wako kama unampenda. Mbona ukasahau?
Hapana. Nielewe tu tafadhali, nielewe. Eh? Nielewe tu. Nilifanya ku misplace, nilikuwa nakutumia line message kwa simu yako, kwa namba yako. Alafu nikashtuka nimemark namba ya Feni. Eh?
Namba ya Feni na yangu inafanana? Ama umenisave Feni?
Hapana, ni ile tu unashtukia una mark kitu haraka haraka, unashtukia umemark kitu haraka haraka, alafu unashtukia imekuja. Acha roho ngumu.
Mbona hujai nieleza Feni ni nani? Na nimeishi na wewe muda mrefu hivyo.
Sasa wewe umjui. Sasa nikikueleza utakuja kumpata aje ndio umjue.
Si unanieleza maybe huyu ni classmate wangu ama hivi.
Sawa basi, twende nikuonyeshe ni nani, alafu hiyo makasiriko usifanye wala fanya hivi.
Tunaachana hapa hiyo mambo iishe.
We twende kwa Feni, twende kwa Feni umuelezee.
Mwendee Feni uishi na yeye. Sasa tumwendee na ako ushago.
Nimwambie nakupenda mbele yake na niko na bibi.
Na ako ushago.
Nakupenda mbele yake na niko na bibi.
Huyo Feni yuko wapi?
Eh?
Huyo Feni yuko wapi?
Feni anaishi pale chini, nini, kuna plot fulani inaitwa nini, Ronald Plaza pale chini. Ehe.
Alikuja Nairobi lini?
Si mbali sana.
Yuko wapi? Tunaweza iona kutoka hapa?
Anaishi pale. Eh, tunaweza.
Gani hiyo?
Sasa yeye aende tu adhibitishe ukweli, ule si bibi yangu, ule si demu yangu.
Uko ready tuende saizi? Unajua mimi ninafanya na kutenda bro.
Eh.
Uko ready tuende saizi? Si lazima tutumie kamera.
Eh, twende.
Lakini siko sure kama ako kwao saa hizi anaweza kuwa job.
Tuende saizi. Sema tu, si hatutumii kamera. Hatutumii kamera, cheki.
Ah ah, umesema twende saa hii tumalize.
Cheki bro. Hatutumii kamera, tuende saizi.
Eh, tunaweza enda.
Uko ready? Unataka umwambie nini?
Eh, lakini niko sure yuko.
Unataka umwambie nini?
Lakini najua haina haja nikuwastie time bro. Na niko sure yuko kwao saa hizi ameenda job.
Naweza mpigia nimuulize ako wapi na namba nyingine simwambii ni nani.
Eh?
Naweza mpigia.
Unaweza mpigia.
Nionyeshe hiyo namba. Hiyo namba yake. Acha nimpigie.
Ndio hii.
Acha ndio hii. Acha nimpigie niulize yuko wapi. Ndio hii?
Eh.
Sawa. Namuuliza yuko wapi, si ndio?
Eh.
Anakuanga kazi?
Anakuanga kazi.
Halo.
Mambo?
Hapo.
Uko wapi?
Niko kwa nyumba.
Ongea naye.
Hello.
Mwanza ako kwa nyumba. Ako kwa nyumba.
Sasa sisi tunaweza enda tumuone.
Si eti mnaenda tunaenda
Haina balaa.
Tunaenda na huyu.
pamoja. Na sahani mmepasua sahani, naona kuna moja imebaki.
Sasa yeye anakasirika haraka, lakini kitu yenye anakasirikia huyu ni
Na ni hasara tu.
Hiyo ni makosa gani?
kitu yenye hayuko sure nayo.
Mtoto yuko wapi?
Mtoto ameenda kucheza.
Acha kukasirika haraka, acha kukasirika hivyo.
Hapana, mpaka tuende penye huko huyo Feni tuongee na yeye.
Unajua wewe ndio maisha yangu saa hizi juu mimi sijaanza kupasika kwa mshahara.
Tuishi hapa.
Wewe ndio uko na kwa mshahara, kwenu watu wanajiweza.
Sasa utajipanga, enda ukalale huko kwa msitu.
Sasa mimi nianze kulala msituni kama watoto wa chokora. Eh?
Enda ukachembe upate rent.
Hapana, jikaze bana, jikaze na uvumilie. Hizi story.
So anaenda na kulana na huyo ni rafiki yako. Anaitwa nani?
Feni.
Anaenda anafanya nini?
Sijui venye wanafanyanga.
Wanaenda wanafanyana nini?
Sasa mi sijai waona. Ukisikia wanaitana babe, si wanajua venye wanafanyanga. Eh.
Hapana.
Hakuna kitu.
Msanii bwana. Wewe ni msanii.
Hapana, kitu iko hapo mimi Mimi story, hii story mimi story mimi naweza kuambia, eh?
Msanii, wacha kuaibisha wasanii. Unaibisha, unatuaibisha bro. Tumalize hii story.
Hii story iko hivi. Wewe ni wewe nilikuwa natumia message la
Tuende tu confirm, si ndio?
Enda mconfirm na huko mazee, enda mconfirm na huko.
Director unasema aje?
Unajua enda mconfirm na huko.
Huyo director mazee, director amesema tuende tu confirm huko. Fanya hivi mazee, tuende tu confirm huko. Sawa?
Eh.
Sawa.
Na mazee
Cheki itabidi ni
hatutumii kamera. Na mazee umeharibu, umevunja sahani. Umepasua sahani.
Sasa hiyo ni bili yake. Hiyo ni hasara ya kwake. Juu ni yeye amenikasirisha.
Na mimi nimesema leo wageni wakikuja kwa nyumba, hata mamako akikuja kwa nyumba asilale nje.
Sasa utajipanga.
Huyo Veni amesema yuko kwa nyumba. So, unajua tumuendee.
Hii inaweza
Eh.
Ananijua?
Hakujui.
Hajaona hizi vitu za online.
Hata mimi hanijui.
Mimi ulikuwa unanijua mimi hizi vitu za online unijui, si ndio?
Hata mimi nimeshtukia umepatikana aje, lakini wewe najua wewe ndio umeleta hii kelele.
Hapana.
Hii mambo ya simu iko watu haikuanga.
Mimi nataka niwasaidie.
Sasa hiyo najua
Nimesema roho, nikuuliza roho, nikamwambia mtoe nguo za juu, tuangalie roho. So huyu Ven.
ai
Huyu Ven ananipigia. Hizi namba ya Ven.
Eh.
kumaliza hii story, we tuende tumuone.
Fanya hivi tukimbie, tukimbie. Juu sitaki ajue kama ni wewe.
Ha?
Sitaki ajue. Fanya hivi. Tuanze story, acha nimalize kwanza. Wewe mazee, si unajua ni Johncena Silver TV. Na kawaida yetu ni kama kawaida. So mazee, mnaona venye nimejaribu, kadri ya uwezo wangu. So amepasua sahani. Hasara imeingia. Sahani ni zile za Luminac. Si ni 350 350, lakini mazee wasanii ufanye poa. Msanii unatuaibisha. Tuacha tuende tucheki, tunakimbia tucheki hiyo van. Lakini hatutumii kamera tu juu anaweza sema ni hiyo building gani? Kutoka hapo tunaweza iona?
Eh.
Wa igani hiyo?
Hiyo plaza. Ronald Ngala Plaza.
Ni gani hiyo?
Ile pale iko pale juu, ile maandiko.
Wapi huko? Ni wapi?
Iko pale juu, ile iko pale na rangi nyekundu pale. Rangi nyekundu imeinuka kidogo pale juu.
Acha tuende tucheki mazee hii
Kama haiwezi onekana. Ai, ngoja.
acha tuende tuiyengi tujiki.
Ni mbali.
Mbali sana.
Lakini si mbali sana. Ni vile.
Sawa, acha tuende. Tutaenda hivyo hivyo mguu.
Hey guys, my name is Meki Muish and welcome to Johncena Silver TV. Subscribe to the YouTube channel na kawaida yetu ni kama kawaida.